La barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Ndio umekuja?
Ndio.
Umeenda plantation?
Ndio.
Alone?
I'm working on it. Umemwona Rose? Hello? Uko wapi?
Niko kwa mam. Nitakula dina huku. Mama akija sitakaa sana, nitarudi.
Mam hayuko na uko huko. Kwani unafanya nini huko?
Alex, hukuwa hivi? Huniamini?
Sikuamini na simuamini. Rudi nyumbani haraka na kupatia 30 minutes. Na usiniudhi.
Unataka kuniambia nini?
Rose ako na affair na mtu mwingine.
What? My daughter-in-law? Stop lying to my face.
Huyo mtu wako naye si mtu mgeni kwako, wamjua vizuri sana. Anaitwa Tony.
Ni ndugu.
Hakuna cha undugu pale. Niliwaona wakiwa date. Na Stacy pia amekuwa akiwashuku.
Stacy, wajua hizi habari?
Raundi hii tusipoziba ufa twajenga ukuta.
Ongea moja kwa moja, sipendi methali na misemo.
Usahau alishakufa.
Unasema nini?
Wajiulize tu, the so-called Amanis walitaka sana Alex afungwe. Alafu all of a sudden wamebadilisha nia yao. Kivipi?
Najua bado una hasira nao, lakini haya madai yako they are ridiculous. Yuko wapi basi?
Mom, just give me time. I'll get the evidence.
Ah, pole pole. Pole pole Pauline. Pole pole.
Mbona umerudi mapema?
Sini huyu amefanya mpaka nimefukuzwa huko na Madam Michelle.
Madam Michelle amewatimua. Haya, mlimkosea nini?
Nimerarua picha yake bahati mbaya.
Si labda hiyo picha ilikuwa na umuhimu mkubwa kwake.
Madam Michelle hana hasira za karibu.
Sasa ni mimi.
Jonte, hujakuwa kitabu wasomwa tu, basi majirani wote hapa wakusema.
Sikuelewi.
Si huyu washaanza kumsengenya wakisema wamwona na huyu kaka kasichana tu hapa. Hakuna msichana mwingine hapa aweza kushikana naye isipokuwa huyu Pauline.
Mama, watu walipewa mdomo si wa kula bana, wacha waongee vile wanavyotaka, mimi sijali.
Ama Banda ameona haka kasichana hakana mtu wa kumtongoza, akaona kasukumie Jonte.
Enyewe kawa. Wewe ngoja kwanza.
Nini?
Eh? Wewe umeona kama kuna mtu anaweza kumtakia?
Mbona nisimtake mama? Ah, mbona nisimtake?
Tulia, tulia.
Si yeye yuko single na mimi niko single. Shida iko wapi? Mbona sasa tusikue pamoja? Ah, Pauline. Pauline. Twende. Twende. Twende.
Jonte, sisi wajaribu kutoa kutoka kwa shimo alafu wataka kuingia ndani mzima mzima.
Achana na mimi mama, twende Pauline. Twende.
Mom, Dad, bye.
Vyombo vyangu.
Cheers kwa kutimiza malengo yetu.
Cheers.
Who's that just at the right time? Let me check. Oh, Alex.
Hi, nataka kuongea na Rose.
Okay, carry on.
Rose,
Mbona umekuja? Huniamini?
nimekuja for a different reason. Umeambia mam kuhusu my financial proposal?
Nimemwambia. Na mom anasema hana pesa. Ashakupa pesa nyingi.
Madam, ningependa kuchukua loan. Na naomba usaidizi juu sitaki babangu ajue.
Niko na marafiki zangu ambao wako na mali na pesa. So, naweza kuzungumza nao. Hizo si pesa nyingi vile.
Mom is worried. Anaona kama hutaweza kurudisha hizo pesa. Na usipo atachukua mali zote.
But si ni pledge tu. Hii project itatulipa pesa nyingi sana. Na ikilipa, tutalipa deni zetu zote.
Sawa, uamuzi ni wako. Wewe ukiwa tayari mimi naweza kuzungumza nao hata kesho.
Kweli? Ah, thank you, madam. Thank you so much. Thank you, thank you.
Karibu. Sawa. Utatuwacha kidogo. Nataka nizungumze na Rose kitu chengine.
Sawa. Sawa. Ruth.
Are you happy?
Asante sana. Pole nilikukemea.
Ni sawa. Uso wakati wa kuteta.
I want you to know I love you so much. Ntangoja nje. Thanks again, madam. Thank you, thank you so much. Thank you.
See you later.
Yeah.
Kuna yule msichana mmoja huitwa Linda.
Ehe.
Linda alimaliza skuli, akaenda university, sasa yafanya kazi kwa mall.
Unamkumbuka?
Nakumbuka. We, wamkumbuka Linda? Angalia huyu. Alafu ngoja. Ai we, Kuna yule Grace.
Ehe.
Grace alikuwa mzuri.
Mzuri kweli.
Alikuwa mzuri. We, wamkumbuka Grace?
Nani amewambia mimi nataka kuoa?
Jonte.
Oh.
Wasubiri nini? Miaka inasonga. Nikiwa umri wako nilikuwa nishamuoa mamako na nilikuwa na watoto wawili.
Mimi sitaki mambo ya wanawake, Dad.
Wewe hutaki tuone wajukuu?
Dad, mimi sitaki mambo ya wanawake bana. Nimepata kazi. Nataka nijishughulishe mawazo yangu yote nifikirie kazi bana. I want to be independent. Niwe na pesa zangu, si kusumbuliwa sumbuliwa na wanawake, mimi sitaki.
Uona hiyo tabia yake mbaya? Ndio wasichana huko hawataki kuhusiana naye. Kila namtajia Jonte, mimi sitaki mambo ya Jonte, sitaki mambo ya Jonte.
Ama labda anampenda Pauline. Ndio sababu hataki kusikia juu ya msichana yeyote.
Mimi naona yeye ako na pigo la hiyo kuachwa na Diana. Lakini Pauline sasa ni mtu wa kwenda na Jonte.
Inaweza kuwa amesikia kwamba Alex anataka kuachana na Diana. Ndio sababu anataka warudiane.
Jamani, Diana na Jonte wako dunia tofauti.
Sasa tufanyeje?
Bora si Pauline.
Auntie, ona hii. Nataka kuvaa kama hii.
Hiyo ni ndoto nzuri, lakini itabaki kuwa ndoto tu. Utazivalia kwa ndoto zako.
Mbona kwa ndoto Jonte husema mimi ni mrembo na naweza kuvaa wedding dress. Auntie, ninunulie hii.
Unanisumbua. Tangu asubuhi hujanipa muda wa kupumua.
Uncle, wewe ndio unanipenda zaidi ya wote. Pia wewe utanikatalia hii?
Patie muda kwanza, nitakujibu baadaye. Sawa.
Sawa. Hiyo ina maana ndoto zangu zinaweza kutimia.
Naenda kazini?
Alex, nitolewa.
Good for you.
Twende Pauline. Let's go.
Alex, ninasikia Rose sio dota wa ukweli wa Michelle.
Mami, story umetoa wapi?
Hiyo sio muhimu. Wewe umesikia hizo rumors?
But kaa angekuwa msichana wa Michelle, angenisaidia kweli?
Sio mimi peke yake ninashuku. Hata Stacy anamshuku. Alikuwa anafikiri
Mom. Tumekuwa watu wa kusikiza rumors kweli? Mom.
Asante kwa kuja.
Nashukuru.
Umeelimika, umetoka familia nzuri. I'm satisfied. Mkielewana na ukubali kumwoa, inaweza kuwa
Boss, nishaona picha yake na nishampenda. Nina uhakika kwamba tutaelewana vizuri.
Boss, Pauline huyu hapa.
Uncle, kwani nitaolewa na hizi nguo? Sitavaa nguo ya harusi?
Kaa kwanza nikujulishe kwa huyu kijana.
Pauline, nimefurahi kukutana na wewe.
Jonte ako wapi?
Jonte ako busy, hana time. Nimemwambia huyu akuje akupe company. Niko na kazi nyingi leo.
Nitaenda na wewe.
Pauline, niko na meetings nyingi, utakuwa bored.
Pauline, wapenda kufanya nini? Unaona tuende tu kule steaks.
Steaks.
Hey.
Napenda steaks.
Boss, nitamrejesha nyumbani tukimaliza dina.
Take your time. Spend it wisely.
Asante. Please, niko na njaa.
Nimeongea na Tony. Kuna kitu unahitaji kutoka kwangu?
Show inakaribia mwisho. Nitakupigia baada ya siku chache muache kupeleka materials. Hiyo itakuwa siku ya Banda Group of Companies kuhama dunia ya biashara.
Sawa basi, nakupata.
Na umejuaje napenda steaks?
Au sijali, nitakushow tu. Mimi napenda steaks.
Tunaenda wapi?
Kula steaks kwanza. Ndio. Nataka kula steaks wewe. Ndio.
Steaks ni poa.
Yaani Pauline mpaka amepata mtu wa kwenda na yeye date.
Ai, hapana. Mbona nasikia vibaya, hapana.
Hebu ngoja nione.
Mom, mbona unaweka asali kwa vyakula vyote?
Nataka kuwa na hakika. Najua Alisha alikuwa na allergy ya honey.
Eh, nakumbuka.
Hata wewe unashuku Rose ni Alisha?
Usijishughulishi nayo mambo, but kenye ninajua ni ati kuna siri nyingi sana.
Kuna siri nyingi na nataka kuzijua zote. Rose, umechoka sana?
No, sure.
Nimekutayarishia maji ya asali. Matamu, kinywa tu. Utahisi vizuri.
Oh, that's so thoughtful of you.
Here you go, my dear.
Thank you, mommy. Ni tamu. Asali ni nzuri sana. It makes everything so sweet. What?
Nothing, enjoy, drink up. Amekula asali nyingi? Hakuna reaction ya asali? Huyu si Alisha. Diana has fooled me again.
Nilijua mnanitega. Niko na anti-allergy meds. Pole. Mpango wako haukufaulu.
Ai, hebu ngoja. Huku ni wapi?
Usijali, najua tunakoenda.
Wapi na kwa nani?
Wewe enda, mimi nishafika.
Mbona niambie niende?
Alafu huku ni wapi?
Huku ni kwa kina Jonte. Kidogo tu anioe.
Wanachezea mimi? Mbona uende na mimi out na unajua kuna mtu wewe?
Nimekufunga na kamba. Mimi nataka Jonte peke yake.
Isipokuwa ni malipo yangu yako singekuwa hapa. Na naenda kumwambia ukweli.
Shida yako ni pesa. Shika.
Wewe ni nini? Wewe ujinga. Ufala mimi wewe. Eh, nini? Nini?
Jonte!
Nini? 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 Nini babu ujinga kwa nini?
Toka hapa.
Nini wewe? Ai. The only reason uko na msichana kama huyu ni juu ya pesa peke yake. Na bro, niko hapa riziki. Na sitoki hapa bila riziki yangu, sitoki.
Toka uende.
Siendi bila riziki yangu.
Nimesema utoke uende.
Siendi bro.
Wewe hapa uende. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Riziki yangu bro. Mimi nataka riziki yangu. Nini? Nini?
Akuweka mimi. Wewe. Na unafanya nini hapa? Hebu toka twende. Na uache kutembea na watu haujui.
Santi.
Twende. Tuvuke hapa.
Ya, nimekupata. Kama mam ashatumana pesa za loan kwa Banda Group's account, game shot. Come in. Mommy.
Rose, ni vizuri nimekupata. Nasikia nimechoka. Naweza pata face massage?
Okay.
Or better still, let's make it a full body massage, seeing that you're a professional.
Fine.
Okay. I'll be in my room.
We Jonte, mimi sitaki mkutano wako na Pauline wewe.
Mama, mimi ni mtu mzima bana. Utaniambia kitu cha kufanya?
Jonte.
Alo.
Hello, Mama Jonte. Nina habari nzuri.
Kumbe ni wewe. Kwa heri.
Nimepata ujumbe kuwa Rose ameumia sana na amepelekwa General Hospital. Sioni kama atapona.
Alphonse jamani, Alphonse una mikosi gani? Mara ya pili.
Mbona unashtuka hivi?
Dada ametoka kunipigia simu ananiambia Rose amekuwa katika ajali, amehusika, yuko nusu maiti nusu hai. Ah, jamani tuna mikosi gani sisi amani? Ah, jamani. Hebu twendeni.
Twende wapi? Twende wapi mama, twende wapi?
Tuko na shida gani? Ah, mara ya pili. Mara ya pili nilipoteza mtoto wangu mara ya pili.
Malipo ni hapa hapa duniani. Alinipokonya mume na mtoto na sasa yopigania uhai.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hii
StarTimes. Enjoy digital life.